Ni muhimu kujielewa wewe ni nani. Ni muhimu kuelewa vitu gani vina trigger hasira yako. Ni muhimu kuelewa vitu gani vinakufurahisha. Yaani ni muhimu kujifahamu kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Itakuwa vizuri sana kuanza kuweka mipaka ambayo inaendana na wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kwanza fanya assignment ya kujifahamu. Na assignment hii mara nyingi huwa sio rahisi, lakini pia jibu huwa linakuja kwa haraka zaidi kupitia kusoma. Yaani mtu akisoma vitabu mbalimbali, vitabu hivi sana sana ambavyo ni personal development, vitabu vya kujiendeleza wewe binafsi, kuendeleza uwezo wako binafsi, mara nyingi vinaishia kutuelezea sisi wenyewe ni nani. Kwamba when you read a good book for the second or third time, it's not that you'll see something in it that you didn't see before. Kwamba unaposoma kitabu kizuri kwa mara ya pili au mara ya tatu, hii ni nukuu, sio kwamba utaona kitu ndani yake ambacho hukiona mwanzo, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Ila utagundua kitu ndani yako wewe ambacho hakikuwepo mwanzo. Hii maana yake ni kujitambua kwamba when you read a good book for the second or third time, it's not that you'll see something in it that you didn't see before, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Unaposoma kitabu kizuri kwa mara ya pili au mara ya tatu, sio kwamba utaona maneno ambayo ulishayaona mwanzo, hapana, ila utagundua kitu ndani yako ambacho haukuwahi kukiona wala kukijua mwanzo kuhusu wewe mwenyewe. It's amazing. Ndio maana huwa kuna kale kapicha kanatembea huko mitandaoni, sijui kama umewahi kukaona. Inaonyesha kama mtu ameshika kitabu, lakini kwenye kitabu kuna kichwa chake, alafu hapa kwenye kichwa, hapa kwenye shingo ndio kipo kitabu kinaangalia kichwa chake. Maana yake unaposoma kitabu you are reading yourself, ina maana unajisoma wewe na kujielewa wewe. So read more books kama unataka kujifahamu kwa urahisi zaidi, kujielewa kwa urahisi zaidi, kujitambua kwa urahisi zaidi. That's the secret. Umeipata leo for free.